Kwa viongozi na watendaji wote wa sekta ya maji nchini, fanyeni kazi kwa uzalendo, ongezeni bidii, fanya kazi kwa weledi, kwa kutanguliza maslahi mapana ya nchi na kuongeza kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini ili kufikia malengo tuliyojiwekea ya kuwafikishia wananchi maji mahali walipo. Malengo tuliyoyaweka ya asilimia 85 vijijini yafikiwe na ikiwezekana yazidi. Malengo tuliyojiwekea asilimia 95 mijini yafikiwe na ikiwezekana yazidi kabla ya kipindi tulichojiwekea cha mwaka 2025. Kama tutazingatia haya, tunao uhakika. Na kwa kuwa mmeanza, kama ambavyo waziri ameeleza, miradi iliyokuwa imekadiriwa kutekelezwa kwa bilioni 6 inatekelezwa kwa bilioni 1.4. Huo ndio uzalendo. Huo ndio weledi ambao tunauhitaji. Na mifano yote aliyoitoa ya kupunguza gharama, ile fedha ambayo tunaisave, tuna uhakika wa kutekeleza kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo fanyeni hilo ili pia tupate mafanikio makubwa. Serikali imeendelea kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi waishio vijijini na mijini kupitia nyie wataalamu wetu. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2021, jumla miradi 177 ya maji imeendelea kutekelezwa katika miji mikuu ya mikoa, miji mikuu ya wilaya, miji midogo na miji ya miradi ya kitaifa. Tayari miradi 67 imekamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 759.211 na utekelezaji wa miradi 110 huko katika hatua mbalimbali vile vile. Kwa upande wa vijijini, serikali kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA ilipanga kutekeleza jumla ya miradi 1169. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, miradi 355 yenye jumla vituo 6687 vya kuchotea maji imekwisha kamilika na inahudumia wananchi zaidi ya milioni 1,984,575 ambao pia wanaishi vijijini.
Mimi Juma Aweso pamoja na timu yetu ya wizara, wahandisi wote wa maji na wadau wote wa maji, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Wizara ya Maji hatuwezi kukubali kwamba Wizara ya Maji ni wizara ambayo ni jukumu lake watu kula kula tu fedha. Tumekaa na wataalamu wetu, tumewafunda vilivyo. Ninachotaka kuwaambia wataalamu, naomba mnisikie, naomba mnisikie. Wizara ya Maji haijaajiri vibaka. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu wenye weledi wa kuhakikisha wanatumia taaluma zao kuwasaidia Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa yoyote ambaye anaona kwamba yupo kwa ajili ya janja janja ya kula fedha za miradi ya maji, nimeshaweka bayana, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi, si miradi ya maji, tutashughulikiana ipasavyo. Na mheshimiwa mgeni rasmi, huruma siku zote hailei mwana. Hatutokuwa na huruma ya mtu yoyote ambaye tunaona anataka kutukwamisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua kwamba Bunge lilitunga sheria mwaka 2019 ambapo majukumu ya kusimamia miradi ya maji yalihamishwa kutoka mamlaka za serikali za mitaa, Ofisi ya Rais TAMISEMI, na kupelekwa RUWASA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sote tunafahamu kwamba serikali inafanya kazi kama chombo kimoja, na kule chini mwananchi hajui kama kuna RUWASA au kuna TAMISEMI au kuna halmashauri. Mwananchi anachotaka ni maji safi na salama. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa kukuthibitishia wewe na kumthibitishia Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso pamoja na wadau wa sekta ya maji kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tutahakikisha mambo makubwa mawili. La kwanza, kuweka mazingira wezeshi kwa RUWASA kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Kwa hiyo kama kuna halmashauri au mkoa ambapo RUWASA hampati ushirikiano wa kutosha, milango ya ofisi yangu iko wazi. Lakini jambo la pili, Tutahakikisha pia tunaongeza nguvu katika kuratibu na kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maji na usafi wa mazingira katika mamlaka za serikali za mitaa.